Warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha neema nyingi, na moja katika neema kutuweka sisi katika uzima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaweza kufunga na leo tuko hapa. Ndugu zangu na dada zangu, kama tulikuwa tumesema kwamba tunamsubiri Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ndiye atakayekuwa mgeni wetu rasmi. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akashamleta, yuko hapa mbele yetu, lakini vile vile amefuatana na mbunge wa kutoka Pemba, ndugu yangu Salim, lakini vile vile wapo na mwenyeji wao, mwenye jimbo hili ambaye kwa vile vile mbunge Mheshimiwa Mavunde. Kwa hiyo wote wako hapo, alhamdulillah, wameshafika kwa ajili yetu. Basi ile subra yenu na kusubiri kwenu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape ujira. Sasa hivi kitakachofuata tutaadhini, alafu wale ambao wanataka kwenda kurekebisha udhu watarekebisha udhu, alafu tutasali. Baada ya swala inshallah tutaendelea na shughuli yetu. Sawa inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Aisha ruhusa kwa wale ambao wanataka kwenda kurekebisha udhu, alafu turejee inshallah kwa ajili ya swala.
Allahu Akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
اللهم لا رب لنا سواك فندعوه، ولا مالك لنا غيرك فنرجوه. من نطلب وأنت المطلوب، ومن نسأل وأنت صاحب الكرم والجود. يا من يستغاث به إذا عدم المغيث، ويستنصر به إذا عدم النصير، وينتفع به إذا أغلقت أبواب الملوك المرتجية، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الصائمين المقبولين، ولا تجعلنا من الصائمين المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه وسلم والحمد لله.
Na bila kupoteza muda, mimi nikiwa kama mwenyeji wa jambo hili na mhusika mkuu wa jambo hili katika hii nafasi hapa mjini, sasa itaomba ndugu yetu Al-Akh Maulana Arif ambaye ni mkurugenzi wetu wa taasisi zetu ambazo anazisimamia aweze kusimama na kutueleza makusudio na kutueleza malengo na kutueleza yale ambayo Mwenyezi Mungu atamuwafikisha kumtamkisha mbele yetu. Tafadhali akhi, na kukaribisha uweze kuongea na hadhara hii. Na kabla ya hapo pia, kabla ya kuendelea na jambo, kwanza kabisa ninamkaribisha Mheshimiwa Waziri kuweza kukaa kwenye kiti hiki ili ratiba ziweze kuchukua nafasi yake na mkondo wake. Naibu Waziri. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Ndugu zangu, awali ya yote sisi tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha sisi neema nyingi sana. Leo tumepata fursa hii ya kufika hapa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii yote ni ihsani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yetu tunaye mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, akiwa amefuatana na mbunge wa Pemba ndugu yetu Mheshimiwa Salim Omar, lakini vile vile amefuatana na mwenyeji wake kwa hili eneo Mheshimiwa Mabunde. Wote hao waheshimiwa wamekuja leo kushiriki nasi. Hii ni ihsani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru Allah. Ama shughuli yetu hii tumeifanya leo rasmi kwa ajili ya kufungua msikiti wetu huu, msikiti ambao tumeanza kujenga sasa hivi miaka miwili, pole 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 pole, kama mnavyojua, kwa michango wenu, ndugu jamaa na marafiki wamechangia mpaka tumefika hapa. Hata ukaona mheshimiwa mgeni rasmi kwamba ukiangalia nje bado msikiti haujakamilika, lakini ndani tumekamilisha, tukasema tuanze ibada, hayo mengine yatafuata. Lakini vile vile pamoja nayo, huu ni msikiti kama msikiti wa kawaida, lakini ni markazi kuu ya tablighi ndani ya Dodoma. Dodoma ndio mji mkuu, sio? Ndio capital ya Tanzania. Sasa hii ndio iko katika capital ya Tanzania. Sasa ndio itakuwa markazi yetu ya tablighi hapo, ambapo makundi yatatoka katika sehemu mbalimbali yatafikia hapa. Kuna chumba cha wageni pale mheshimiwa, kuna sehemu ya kina mama, yote kwa ajili ya mapokezi ya makundi mbalimbali. Lakini pia itafanyika kazi kubwa hapa ya kufanya dawa katika nchi nzima. Kazi yetu hii inaanza msikiti, nyumba, mtaa, mtaa pili, mtaa tatu, maeneo ya karibu, maeneo ya mbali, mpaka kijijini, mpaka katika miji mbalimbali, mikoa mbalimbali, mpaka nchi mbalimbali, kwa utaratibu ambao dawa na tablighi imepanga. Sasa kwa utaratibu huu, wale watu wote ambao katika hali mbalimbali walikuwepo wanafikiwa. Yuko babu kijijini anafikiwa, yuko bibi kijijini anafikiwa, Yuko mtu katika mji huko ana shughuli nyingi, hana nafasi hata kuingia msikitini, anafikiwa. Wote wanafikiwa kwa utaratibu huu wa dawa na tablighi ambao mashehe wetu wametupangia, na alhamdulillah kila baada ya miaka miwili tunafanya, alafu tunapeleka ripoti, alafu tunapangiwa kazi nyingine. Kwa utaratibu huo tunakuwa tunafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Na hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa utaratibu huo utakuta dunia nzima hii kazi inafanyika na kila mmoja anakuwa amefanya kazi katika dunia nzima. Yaani ni jeshi ambalo linafanya kazi dunia nzima. Sasa mwanajeshi alikuwa Tanzania kwa majukumu aliyokuwa kapangiwa, miji aliyopangiwa, mikoa aliyopangiwa, yeye akitimiza majukumu yake hapa, na mwingine katimizwa huko Kanani, kapewa majukumu Marekani, mwingine kapewa Japani, mwingine kapewa China, mwingine kapewa Hong Kong, mwingine kapewa India, mwingine Pakistani, mwingine wapi, mwingine Afrika Mashariki, au mwingine nani wapi Afrika Kusini. Sasa sehemu mbalimbali watu wakitimiza majukumu yao wote kwa pamoja, kwa sababu wameshirikiana jambo moja, kwa shura moja, kwa utaratibu moja, kwa mashehe wetu waliokuwa India na Pakistan, basi na kwa watu wote wameshiriki katika kufanya kazi ya dawa ulimwengu mzima. Nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mheshimiwa Naibu Waziri wakati yuko shule amepata nafasi ya kutumia muda siku tatu tatu mpaka siku 10, anaifahamu kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi hii ndio namna hiyo. Kwa sote kwa pamoja tushirikiane kwa ajili ya kuifanya kazi ili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isimame. Tutakuwa tayari inshallah. Na kina mama vile vile kazi kwa ndio vile vile inafanyika. Kuna makundi yanatoka kina mama na kina baba. Akina mama wanakuwa katika nyumba moja, alafu kina baba anakuwa katika msikiti wa jirani. Akina mama wanafanya dawa kwa ajili ya wanawake wote waliokuwa wamezunguka maeneo yale ya nyumba, alafu wanakwenda katika ile nyumba kufanywa dawa. Na wanaume wanafika katika msikiti wanafanywa dawa. Kwa hiyo dawa inapatikana nje na ndani. Mama akitengenezeka, nyumba imetengenezeka. Wewe ukiwa shehe, ukiwa mwalimu wa madrasa, ukiwa mheshimiwa, ukiwa nani, juhudi zako zote zinaishia katika mlango pale. Ndani utawala na mama. Ndio maana naambiwa what is your mother tongue? Naulizwa nini lugha ya mama yako? Ile lugha ya mama ndio mtoto anaongea. Haongea baba. Mama atakapoongea ndio mtoto ataongea. Mama atakapofundisha ndio mtoto atachukua. Mama akipata hidayah, akiona dini, watoto wanatengenezeka, taifa la kesho linatengenezeka, watu wanakuwa wazuri. Kwa kina mama, kamateni kazi kwa utaratibu ambao mtakaotumia katika mambo ya kutoka katika kundi za kina mama, mtapata faida kubwa sana. Alafu lakini kwa sababu tunafungua msikiti, kawaida tukifungua msikiti, mheshimiwa, tunafanya ikramu kidogo, chakula au nini, lakini sasa Ramadhani hii hatuwezi kusema kwamba sasa tupige pilau tule na dharura hii ya ikramu. Hapana, tumesema tuchukue hizi parcel hizi za chakula tuwagawie ndugu zetu watakaokuja, ili kila mmoja akapate futari na daku. Kwa kama hivyo unaona mbele yako kuna parcel zile za chakula, kuna mchele, kuna unga, kuna sukari, kuna chumvi, kuna maharage, kuna nini, zote ziko pale. Lakini vile vile nyuma yako pana tende ambayo tutapasua hizo box tutawagawia ndugu zetu hao wachukue. Kwa hiyo yote hii tumefanya hii katika kuwakirimu hawa ndugu zetu waliokuwa wamekuja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali.
Amin.
Mheshimiwa Waziri, sisi sio watu wa siasa, watu wa protokoli, hatujui. Nimeanza kuzungumza moja kwa moja kwa ile raha niliona. Sasa naomba nimalizie kwa ajili ya kutambulisha, alafu nimkaribishe atakayeendelea. Mbele yangu hapa, baada ya hao waheshimiwa watatu niliosema, kuna mwenyekiti wangu wa mkoa Asman Hoti, naomba usimame tumjue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ndugu yetu ndo amesimama kuijenga hii markazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na amefanya kazi kubwa sana. Kazi zetu zote za dawa na tablighi na za taasisi nyingine zote, huyu ndo tunamtumia kwa ajili ya mkoa huu wa Dodoma, iwe mjini iwe vijijini, kote anakwenda yeye. Lakini vile vile hapa naye kulia kwangu Amir Kilabo, simama kuone. Mheshimiwa, huyu ni amiri wa tablighi. Makundi yote ya dawa na tablighi yakija anaripoti kwake. Huyu sasa ndo anayapangia sasa, wewe kundi hii itakwenda Kondoa, kundi hii itakwenda wapi? Huyu ndo anapanga. Yule anafanya kazi za structure za kiformality zile. Huyu bwana anafanya kazi ya dawa. Sasa huyu amiri, yule mwenyekiti. Kama vile katika baraza kuna shehe wa mkoa, alafu kuna mwenyekiti wa mkoa.
wa halmashauri namna hiyo. Kwa hiyo amiri wetu wa mkoa wa Dodoma anasema bana, mimi amiri wa Dodoma ndo amiri wa nchi, kwa sababu Dodoma ndo makao makuu. Allah akufanye amiri wa nchi inshallah.
Amin.
Lakini vile vile kama sasa hivi tulipoanza mazungumzo yetu, kazi ndo amesema mimi nitakuwa nani, nitakuwa MC. Tunaye kazi wa mkoa hapa ambaye alikuwa ameanza, ambaye amenikaribisha mimi. Basi kwa sababu muda umeshakwenda sana, naomba nimsimamishe Mheshimiwa Salim Omar aweze kuzungumza mawili matatu, alafu baada ya hapo nitamsimamisha Mheshimiwa mwenyeji wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutujalia tumekutana hapa tukiwa wazima na akili timamu, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini la pili, kwa mkusanyiko huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, ningewaomba waumini sote tuliokuwepo hapa, kike kwa kiume, tuwaombee viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awapokee na awapesishie mambo yao huko aliko, Sharif Hamad, lakini pia kaka yetu Balozi Kijazi, viongozi wetu hawa, lakini kwa kumalizia rais wetu aliyetangulia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awapesishie. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazna idha shi'ta sahla. Ni yeye tu Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuyafanya yale mazito yakawa mepesi na mepesi yakawa mazito. Kwa hiyo tumkabidhi Mwenyezi Mungu katika mikono yake, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie hatima njema inshallah. Ama baada ya salamu hizo, niendelee kuwapongeza au kuwatia moyo wana Markaz chini ya uongozi wa shekhe wetu hapa. In fact tumeonana kwenye ndege leo asubuhi, lakini kwa sababu Qur'an ishatueleza, Mwenyezi Mungu asema watasinu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Baada ya kuniambia kwamba kuna shughuli huku na mimi sikuweza kukaa, nikasita sita, nikamwambia nitaungana na wewe huko, na alhamdulillah tumefika hapa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema man dhalladhi yuqridu Allahu qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, yeyote ambaye atanikopesha kilicho kidogo mimi nitamlipa kilicho kikubwa. Kwa hiyo tunaamini sote viongozi tuliotoka ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi kuja hapa hatujapoteza, isipokuwa tunajiwekea akiba yetu isiyochakaa inshallah huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Na inshallah sababu hii ya kuja hapa leo iende ikatuwepesishie tuwe miongoni mwa watu ambao wataingia peponi inshallah. Sisi viongozi, lakini sote hadhira kwa ujumla. Lakini mimi kwa sababu si mgeni rasmi hapa leo, naomba tu nijitambulishe. Mimi naitwa Salim Musa Omar, ni mbunge wa jimbo la Gando. Shekhe anashikilia mbunge wa Pemba. Pemba kuna majimbo 18 na mimi ni miongoni mwao, mbunge wa jimbo la Gando. Gando ni sehemu ya mwisho ni mwisho wa Pemba. Ukitoka Gando unaingia Mombasa. Naomba mkaribie Pemba na hizi dawa hizi zifike Pemba, wapi Gando katika jimbo langu na Pemba kwa ujumla, kwa sababu tunahitaji kujenga jamii yenye kumtambua Mwenyezi Mungu. Tunawakaribisha na mtakapopiga hodi ndani ya jimbo langu nitatoa mashirikiano yote stahiki yanayohitajika inshallah. Takbir. Kimsingi mimi nafahamu harakati hizi na ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunajitoa kabisa katika dawa, na ndio hapa miongoni mwa watu ambao tulijaribu kufanya tahfidhi al-Qur'an kule Pemba. Kwa hiyo naujua ugumu na uzito wa jambo hili. Tusikate moyo, tusikatike moyo vijana, sababu muda mwingine anaweza akajitokeza mtu akamwambia, ah, hivi leo ndio umeshakuwa shekhe, kilemba kikubwa, akatafuta namna tu ili akuweze kukulet down ili usiweze kuendelea na shughuli hii. Wewe mpuuze, isipokuwa Kama una uwezo mbadilishe awe miongoni mwetu, ili tuweze kuitengeneza jamii iweze kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika haya maisha mafupi sana duniani, muda wowote tunaondoka, kitakachoweza kutusaidia huko mbele ya Mwenyezi Mungu ni amali zetu, kama Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza, wala taziru waziratan wizra ukhra. Shekhe hapa, mnaibu waziri rafiki yangu, leo nikikamatwa na polisi nitampigia simu atanitoa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu zitakazonifaa ni amali zangu za hapa duniani, na sio mimi tu, sote kwa ujumla. Kwa hiyo nasisitiza na nakokoteza kwa wale waliokuwa hawajaingia katika kuieneza dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi tuingie, na wale waliomo wasitoke, wasivunjike moyo. Lakini la mwisho, wako watu katika ulimwengu wa kisasa wamejivisha mfanano wa kimuonekano na sisi ambao tunaeneza dawa, hata kimavazi, na muda mwingine inaleta confusion na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Naomba sana tunapokuwa tunatoka na kuweza kuwa suspected labda na vyombo vya ulinzi, tutoe mashirikiano kwa haraka iwezekanavyo, tusijibu kama kwamba tunaonewa. Ni kweli watu tunakanganya. Mimi nikipiga kilemba changu sasa hivi hapa, nikizungusha na ile kama aliovaa shekhe hapa, na nikipandisha nani yangu kanzu ikipanda juu kidogo hivi, mtu ambaye hayuko ndani ya dini yangu hawezi yani akili yake haitakuwa nyepesi kunitofautisha na wale ambao wanatumia dini yetu kuharibu amani ya nchi. Nadhani mshanifahamu. Na tunapojiwa na hawa wenzetu tuweze kutoa mashirikiano na tuwe na good tongue, yani ulimi mzuri kama na hekima kama alionyesha Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alipozingirwa aliweza kumtambulisha mke wake kama dada yake kusudi awe salama, si ndio? Kwa hiyo tutumieni hekima, akili wa nasma, ili tuweze kufanya shughuli zetu ziende. Sheikh amenipa taarifa hapa, na mimi kama mbunge tutaendelea kuziangalia na kuzichakata na kuzitetea ndani ya Bunge la Jamhuri na nje ya Bunge la Jamhuri, kwa sababu ndio kazi inatupeleka pale. Wako wenzetu wanaojitoa kwenda dawa, lakini muda mwingine wanazongwa na watu waliokuwa hawana utaalamu wa kubagua baina yetu na wale wenzetu ambao hawataki kuleta amani ya nchi au wanasababisha kuleta mgongano ya amani ya nchi. Nadhani ni jambo kubwa sana ambalo nimesema nilichomekee hapa, na waziri huenda naye akalisema ya kidogo, kwa sababu yuko katika mrengo huu. Tutoe mashirikiano ya kutosha na vyombo vyetu, kwa sababu mimi naamini hakuna Muislamu wala muumini anayekatazwa kufanya ibada wala kupreach dini yake. Tunaruhusiwa kabisa kutoa dawa, tunaruhusiwa kusoma Qur'an, tuko free kwenda msikitini, tuko free kufanya chochote kinachohusiana na dini. Lakini wako watu wamejiingiza katika kundi letu, na muda mwingine kutubagua watu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tutumieni hekima ili kuweza kujibagua na wao. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuepesishia katika mtihani huu.
Mimi nilikuwa nasoma Qur'ani ya tafsiri katika ndege. Sasa nikaona kama ndugu yangu Muislamu na yeye nimpe, nimuonyeshe, nikamuonyesha kwamba hii tafsiri ya Qur'ani hii naishusha kwenye simu yako, akasema niitumie. Lakini katika mazungumzo akaniambia, bana, mimi nimehifadhi Qur'ani juzuu 26. Takbir. Ukimwona unamwona kama vile kijana kijana eh? Lakini habari kubwa Qur'ani ipo hapo kifuani. Sasa mara nyingi tunamjaji mtu kutokana na sura yake na nguo zake, lakini kumbe anaweza akawa na habari kubwa. Allah Subhanahu wa ta'ala akubali. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mavunde ambaye ndio mwenyeji wetu, lakini kabla ya kumpa maiki nitamuomba mambo fulani fulani ambayo yanamhusu katika eneo lake hili kwa ruhusa yako Mheshimiwa. Mheshimiwa Mavunde, sisi tumejenga msikiti kwa katika hali ngumu sana, na ugumu umetupelekea ni kwamba kuna mambo ambayo ya kibali, sijui kujua mipaka na nini, kwa manispaa ya Dodoma imetupa tabu kwelikweli kupata kibali mpaka kuja kujenga, lakini vile vile sasa hivi tumekwama kujua mipaka yetu, mwisho wetu ni wapi, ili tuweze kuzungusha fensi. Kwa hiyo tunataka kupata mipaka pamoja na kibali cha ujenzi wa fensi. Sasa Mheshimiwa Mavunde, hili ni eneo lako, ubunge wa kwako wewe. Sasa ndio tunakuomba tukupe hili jambo rasmi.
Alafu ulifanyie kazi, alafu utuletee kibali ujenge fence katika msikiti wako. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe. Naomba nikukaribishe sasa uzungumze mawili matatu kwa mgeni wako, alafu nitamkaribisha mgeni inshallah, naye nitampa yale ambayo tumekwama.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa mbunge kutoka Gando Pemba, kadhi wetu wa mkoa Daktari Shaka Kisusu, mashaka wote wa kata mliopo, lakini pia nimtambue kipekee kabisa mwenyeji wetu kwa maana ya shughuli hii ya leo aliyotufanya tukusanyike hapa, ndugu yangu ndugu Arfi, halikadhalika waamini wote wa dini ya Kiislamu ambao wamejumuika.
Naam. Tamam.
Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo kwenye jambo hili kubwa ambalo binafsi nimefarijika kuona wananchi wangu pamoja na taasisi inawakilishwa na Arfi na marafiki wengine wameshirikiana kwa pamoja katika ujenzi wa Markaz Tabligh ambao naamini kabisa itakuwa ni kituo cha kueneza dini ya Kiislamu, lakini vile vile itakuwa ni sehemu pia itakayotumika kama msikiti kwa ajili ya watu kuweza kuswali. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa hatua hii kubwa. Wakati nakuja nilipozunguka sikujua nakutana na kitu kizuri cha namna hii. Ukiwa kule mbele ya majengo ya pale mbele, ukiwa unakuja huku huwezi kudhani kama kuna jambo kubwa ambalo limefanyika hapa. Na huu ni moyo wa kipekee sana ambao waamini wa dini ya Kiislamu mmekuwa nao katika ujenzi wa nyumba za ibada. Mimi huwa nafurahi na huwa nawiwa sana kushirikiana nanyi kwa sababu mmekuwa mkiweka mbele sana moyo wa kujitolea. Kwa nimefurahi leo nimepata nafasi ya kushiriki kwenye zoezi hili la ufunguzi wa Markaz Tabligh, na imani yangu ni kwamba kazi hii ambayo imeshafanyika mpaka hatua ilipofikia, kama alivyosema Arfi kwamba bado kuna mahitaji mengine, mimi niko tayari kushirikiana nanyi pindi pale ambako mtanihitaji. Na bahati nzuri Daktari Kisusu pamoja na wengine wengi hapa wananifahamu kwa namna ambavyo nimekuwa nikishirikiana nao katika kazi nyingi sana za dini ya Kiislamu, na nilikugusia hapa pia, mimi ni mjumbe wa kamati ya ujenzi wa msikiti pale Majengo kwa Sheikh Abdalla, lakini vile vile hivi sasa tunafanya pia pale Chang'ombe kwa Ustadhi Idi, lakini na msikiti ule mkongwe wa Chamwino ambao tunataka tuuvunje tuweze kujenga mwingine, na mimi pia ni mjumbe wa kamati ya ujenzi pale msikiti. Kwa hiyo niondoe hofu ya kwamba tutashirikiana kwa pamoja, na niko tayari kuwa bega na bega na ninyi, kwa sababu katika watu ambao mmekuwa mkinikimbilia sana kwenye shughuli zangu, ninyi waamini wa dini ya Kiislamu mmekuwa wa kweli sana kwangu na mmekuwa watu wenye imani kubwa sana kwangu. Kwa na mimi njia yangu pekee pia ni kuendelea kuenzi jitihada zenu na imani yenu kwangu. La pili, nataka nichukue fursa hii kuwaomba sana ndugu zangu viongozi wote tulioko hapa, tuendelee kuliombea taifa letu lidumu katika misingi ya umoja, mshikamani, amani na upendo. Kama hivi ambavyo leo mimi naweza nikasimama mbele yenu hapa na kuwahutubia na mkanisikiliza, si jambo la kawaida katika maeneo mengine, lakini katika nchi yetu ya Tanzania tumefanikiwa hili. Ni msingi mkubwa wa amani na upendo na mshikamano ambao lazima tuulinde. Tuwaombee viongozi wetu, mwombee rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, mawaziri, manaibu mawaziri, wabunge na viongozi wote wanaotuongoza, viongozi wetu wa dini, ili sisi ambao tumepewa dhamana tuendelee kuhubiri habari njema ambayo itatuunganisha na kutuimarisha Watanzania kwenye umoja, upendo na mshikamano. Lakini pia tusisahau kuwaombea waliotangulia mbele za haki, ambao sisi wananchi wa Dodoma tunafahamu kazi kubwa ambayo ameifanya hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ameipa heshima kubwa sana Dodoma yetu, kuifanya kuwa makao makuu kwa kutekeleza kwa vitendo. Na unaona hivi sasa watu wengi zaidi wanakuja Dodoma, uwekezaji mkubwa unafanyika Dodoma, mambo mengi yanafanyika Dodoma kwa sababu ya maamuzi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambao leo tunayaona matunda yake. Yeye pamoja na marehemu wote tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awapokee na aziweke roho zao mahali pema peponi. La mwisho, Sheikh Arfa hapa ameniomba nisimamie upatikanaji wa kibali kutokana na changamoto ambao waliipata, na bahati mbaya sana mimi ningejua mapema ili jambo, nafikiri mzee huwa mmefikia hapa. Lazima pia tuvumiliane katika utendaji kazi wetu. Si kila mmoja anaweza akaliona jambo kwa umuhimu, lakini sisi hasa viongozi wa kisiasa tunayapa mstari wa mbele sana masuala ya kidini, na hasa kwenye ujenzi wa nyumba kama hii ya kuabudu. Ndugu yangu Arfe, leo ni Alhamisi, Jumatatu nitawasiliana na mwenyekiti, tunafahamiana naye vizuri, nitamwelekeza moja kwa moja kwa mkurugenzi wa jiji akamwone mwenyewe, na kama kuna shida yoyote mkurugenzi ataitatua. Nataka nikuhakikishie kwamba hili jambo halitajitokeza tena na mtafanya kazi yenu kwa amani bila usumbufu wowote.
Takbir, takbir, takbir.
Mwisho kabisa, nakushukuru sana mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kufika katika eneo letu. Hapa ni kata ya Ipagala, eneo la
Na mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Chilo, sasa nitakuomba usimame wewe, lakini kabla ya kusimama tukupe yale maombi yetu. Wanasema manake mfalme akija inabidi useme yote, ukiyasahau tena ndio imetoka tena. Mheshimiwa, kama tulivyosema, sisi kazi yetu ya dawa na tablighi, hii kazi tunaifanya katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, na kwa sababu ni kazi ya kidini, iko chini ya taasisi ya kidini, na taasisi zote zinaripoti kwako katika wizara yenu. Lakini vile vile kuna vyombo ambavyo vinatuangalia katika nchi yetu, nchi nzima inaangalia vyombo vya ulinzi na usalama, polisi, uhamiaji, watu wa zimamoto, kwa ajili ya usalama wa mali za watu, magereza, mtu akishakorofisha sasa anaenda kuwekwa kule ili awe na adabu. Sasa vyote hivi viko katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa sisi watu wa dini tuko chini yao na hawa wako chini yao. Sasa wakati tunafanya kazi huko, unafika mahala tunagongana sisi, kama alivyosema mheshimiwa mbunge kutoka Pemba ndugu yangu Salim Omar, kwamba wanashindwa kutofautisha kwamba huyu ni mhalifu au huyu mtu wa dawa. Sasa inapelekea mpaka inatokea jambo ambalo tayari huyu alikuwa mnyonge, huyu mtu wa dawa huyu, kwa sababu hana silaha, hana chochote, anakula bakora, anakula fimbo, anapigwa mabuti, anaswekwa ndani, kashaumizwa, lakini kumbe sio. Mpaka tunakwenda kuwakilia, basi tayari mtu kashaumia, kashakuwa mtu wa kwenda hospitali. Sasa tutakuomba kwa heshima na taadhima, ugomvi huu tutatulie huu. Kama tutatengenezea utaratibu wa kuwa na vitambulisho sisi au kuwa na barua rasmi kwamba hii imetoka katika markazi ya tablighi, watu hawa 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 watakuwa sasa, watu wote hawa wanaosimamia mapolisi na nani wafahamu kwamba hii barua hii bana imetoka katika markazi ya tablighi. Kwa hiyo hawa watu salama, hawa hawana neno. Kama kuna jambo lolote hawa, basi wapo ambao wakubwa wao watawaulize. Kwa itakuwa nyepesi sana. Lakini kazi ya pili ni kuombe Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Chilo, ni kwamba hii futari hii tutakuomba wewe kwa heshima na taadhima ukabidhi kwa mikono yako japo mbili tatu, alafu wengine tutamalizia.
Lakini vile vile na tende vile vile ukabidhi. Na la mwisho tutakuomba ukabidhi hii cheti kwa ndugu yetu mwenyekiti wetu wa mkoa. Hii ni certificate of appreciation. Hii cheti hii tunataka tumpe sisi kwamba sisi tumeridhika kama taasisi kwa kazi yake nzuri. Kwa utamkabidhi hiyo, lakini vile vile kama taasisi tunaahidi katika hafla hii kwamba tutamkabidhi shilingi milioni 1 ya Tanzania kama zawadi yake.
Mashallah.
Soma karatasi tu, karatasi itapewa, ataweka kwenye frame, lakini na milioni 1 atapewa, itamsaidia kwenye sikukuu. Hata kama kuna jamaa ameshasikia hapo atakuambia bana na sisi. Kwa hiyo inshallah, kwa hayo tunaomba nimwombe kadhi wa mkoa akusimamishe inshallah.
Sasa linalofuatia kama nilivyoelekezwa na uongozi kwamba ni kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani. Lakini kabla ya kukaribisha mheshimiwa, nataka tu uelewe kwamba walioko mbele yako hapa hawa ni viongozi wa kata katika upande wa dini, mashehe wa kata. Kwa hivyo uongozi mahiri wa mwenyekiti wa mkoa Mheshimiwa Koti ameona yeye awalete wale viongozi ili waweze kufikisha kwa waumini wao katika kata zile zile. Kwa hivyo hawa ni mashehe wetu wa kata, na kuna mchanganyiko wengine mashehe baraza la mashehe wa mkoa wako hapa, kama shehe wangu hapa aliyeweka kilemba na ndevu za rangi kidogo, huyu ni shehe baraza la mashehe mkoa. Kwa hivyo nataka uelewe tu kwamba hapa kumekusanywa viongozi mbele yako. Na mwisho nitende nililoelekezwa na lililoamrishwa na uongozi, nako ni kukaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani uweze kuongea na hadhira iliyoko mbele yako inshallah. Bismillah. Tafadhali, karibu.
Kwanza kabla ya yote nichukue fursa hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Lakini pia nichukue fursa hii nimshukuru sana. Kwanza nimshukuru sana Sheikh Arif kwa jitihada zake kubwa na nzuri sana za kuhakikisha kwamba dini ya Kiislamu inasonga mbele. Lakini chengine nichukue fursa hii niwashukuru viongozi hawa wanaosimamia hii markaz wote kwa juhudi zao za kupambana na kuhakikisha kwamba wanatekeleza lile lengo la kuumbwa kwao, kwa sababu Qur'ani inasema haukuumbwa majini na watu isipokuwa kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Jitihada ambazo unazifanya. Hili jambo limetayarishwa na kuandaliwa na hawa watu wa markaz chini ya mwenyekiti Sheikh Arif, lakini kwa mashirikiano mazuri ya Mheshimiwa Mbunge. Haiwezekani, kwa sababu yeye anajua na anafahamu katika jimbo lake kuna watu wana misimamo tofauti ya dini, lakini likiwa na dini nyingine atakwenda, maana yeye sasa kashakuwa mtu wa wote. Lakini likiwa la Waislamu atakwenda, na ndio tunamuona yupo, lakini tutashiriki naye katika kugawa sadaka. Lengo na madhumuni muone na mjue jitihada anayoifanya ya kupita huku na kule kuhakikisha kwamba huduma zilizo muhimu zinawafikia wananchi wake. Kwa hiyo msije mkamwona labda pengine akawa na msimamo mwingine, ikawa labda mkaona kwamba kama alivyosema tayari kuna misikiti mingi katika jimbo hili na yeye ni mwanakamati. Kwa hiyo nichukue fursa hii na yeye nimpongeze na nimshukuru sana kwa jitihada zake. Bahati nzuri sana wenzangu wamezungumza maneno mazuri hapa. Mimi si mzungumzaji mzuri sana, lakini rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amin.
Nimuombe Mwenyezi Mungu anipe kauli nzuri, aninyoshee ulimi na kifua kiwe safi kabisa, na mie nizungumze nifahamike, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Inshallah. Amin.
Nasema haya kwa sababu si mzungumzaji mzuri sana. Hata nikiwa kwenye mambo ya kisiasa huko basi nakuwa sipigi yale maneno kwa sababu si mtaalamu sana. Lakini pia sio shekhe sana yule wa kusema kwamba nina dawa nzito. Lakini tunaambiwa wafikishieni walau aya.
Naam.
Ukipata aya moja ukienda ukawafikishia na wakaifanyia kazi wakafaulu, asa heri Mwenyezi Mungu akafanya wepesi, aya hiyo hiyo ikawa ndio asbabu ya watu kuingia katika Firdaus. Kwa hiyo na mimi wache niseme nilionayo. Wenzangu wametambulisha majina hapa. Inawezekana mkawa na mtu mgeni kakijua cheo cha unaibu waziri, lakini jina langu naitwa Khamis Hamza Khamis, maarufu naitwa Chilo. Ukija Zanzibar kule ukiulizia Khamis Hamza, unawezekana ukaamua kutafuta Khamis Hamza kutoka babu yake hapa mzee, lakini sijui. Lakini ukiulizia Chilo utaambiwa. Na mimi ni mbunge ama mtumishi wa wananchi wa jimbo la Uzini. Kuna jimbo huko Zanzibar, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini, linaitwa Uzini. Hilo ndio jimbo langu. Kulikuwa kuna mzee mmoja akiitwa Mohamed Seif Khatib, alikufa si zamani sana, ndio mrithi wangu, ndio alikuwepo yeye jimbo hilo, kaondoka akaingia mwingine akakaa miaka 5, ndio nikabahatika Allah akasema sasa zamu yako, nenda kawatumikie watu, kwa sababu kila kitu kinakwenda na amri ya Allah. Allah akisema kun fayakun, hakuna namna. Nilikuwa nazungumza na watu juzi kule Dar es Salaam, nikamwambia Mwenyezi Mungu katika sura Yasin, Qalbul Quran, anasema innama amruhu idha arada shay'an ay yakula lahu kun fayakun. Kwa hiyo katika hili Mwenyezi Mungu akasema safari hii nasema uwe wewe na nitakuwa. Lakini baada ya ubunge ule kufika huku, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye wakati ule Rais Magufuli akaniteua nikawa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa sababu Mungu kashasema katika Qur'an, kul illahumma malikal mulk. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiyo mfalme na anampa ufalme amtakaye na anamuondosha mtakaye na anampandisha mtakaye na anamshusha mtakaye, biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Lakini anasema tuliju llaila fi nahar wa tuliju nahara fi llail wa tukhriju alhayya min almayyit wa tukhriju almayyita min alhayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Nadhani ile niliposema Rabbi shrah li sadri, Mwenyezi Mungu akaufungua moyo wangu akafungua. Kwa vitu vinatoka hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa naibu waziri. Lakini unaibu huu Mwenyezi Mungu amenipa kama ni sehemu ya mtihani. Na mimi inshallah Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi katika hili nifanikiwe mtihani. Lengo na madhumuni ni kuwatumikia watu kwa njia ya haki.
Naam. Inshallah.
Kwa hiyo leo tumekuja hapa, tumekuja na mambo mawili. Moja, kuja kufungua na kuanza rasmi shughuli zetu za Markaz, kwa sababu hapa tulishapadhamiria kwamba iwe ni sehemu na kituo chetu cha kufanyia shughuli zetu na ni senta ya mambo yetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulikuwa tukitumia katika mazingira magumu, lakini sasa nadhani rasmi tunaanza kutumia hapa. Lakini la pili, tumekuja sasa kuja kusabahiana na kupeana angalau sadaka, kupeana futari kidogo, lakini naamini hichi kitasaidia.
Inshallah.
Kama alivyosema Sheikh Arif, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikishiriki hizi shughuli wakati huo ilikuwa dunia haijatuzonga. Maana sasa tumezongwa na dunia bwana. Maana sasa tuna ulezi, tuna familia, tuna wake, tuna watoto, tuna jimbo, tuna watu lawama tu, ambaye hayuko kwenye jimbo lako, hayuko kwenye familia, yeye huyo basi lawama tu tunao hapa. Lakini hizi shughuli tumefanya. Lakini moja miongoni mwa kitu ambacho tumejifunza katika shughuli hizi ni kwamba shughuli hizi ukifanya, huna tena shughuli nyingine za kidunia, kwa sababu wewe ukitoka zako mitaani kwenda kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, unarudi zako msikitini, huna mambo ya kipuuzi, sijui upitie mtandao huu utapata muda, utapitia kidogo, basi wewe time zote uko kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhanahu. Ni kuswali, unafunga, unaswali usiku mchana, ndiyo faida moja. Lakini faida ya haya, ukitoka kule lazima kuna kitu umechota.
Kwa sababu kule au ukitoka katika mazingira haya ni sawa sawa kwamba unakwenda peponi. Tulihusiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ukipita peponi basi ukikuta matunda uyachume. Kilichokusudiwa, ukipita kwenye jambo la kheri basi toka na kitu cha kheri. Kwa hiyo tukitoka katika mazingira haya, siku ukitoka haya, basi unajikuta umejifunza kitu na umepata kitu cha kujifunza, alau aya, unajikuta unajua hadithi, unajua Qurani, unajua sunna mbalimbali, unajua mambo mengi ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hiyo mimi niwaambie tu vijana, tutokeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ndo kazi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifanya katika umri wake wote wa maisha yake. Alipita akakataza mabaya, akaamrisha mema. Na hilo ndio lengo la kuumbwa kwetu na kutakiwa na kupewa akili, tukapewa ibra, tukapewa maarifa. Lengo na madhumuni tukataze mabaya tuamrishe. Na ndio maana umma wetu huu ukawa ni umma bora, kwa sababu ni umma uliokataza mabaya na ukaamrisha mema. Kwa hiyo baada ya mazungumzo haya, kwa sasa tushakizindua kituo chetu hichi, kitu ambacho kinafadhiliwa na wenzetu hawa pamoja na nguvu zenu ndugu Waislamu. Baadaye tutapata kugawiana sadaka, lakini sadaka hizi tuwaombeeni dua wenzetu waliohangaika na kututafutia sadaka hizi wakatuletea. Wamekata mikoa na mikoa huko, akasema waje hapa. Basi tuwaombeeni dua, kwa sababu hatutakuwa na cha kuwalipa kwa wema na ihsani kubwa waliotufanyia. Na Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atakayekufanyia wema basi muombe na wewe mlipe wema, na kama huna cha kumlipa basi muombee hata dua Mwenyezi Mungu asaheli kupitia juhudi aliyoifanya, Mwenyezi Mungu naye akamnyoshea na akamfungulia mambo yake. Hata hao matajiri tunaona matajiri wanaofanya kufanya, basi na wao wanategemea dua za watu ili waweze kuendelea zaidi. Ukisoma katika Suratul Rahman aya ya 59, Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, ni lipi la kumfanyia wema aliyekufanyia wema zaidi ya kumlipa wema? Sasa kama tutakuwa hatuna cha kuwalipa, basi tuwaombeeni dua, Mwenyezi Mungu awanyoshee mambo yao. Mwenyezi Mungu ijalie sadaka hii iwe ndo sababu ya wao kuingia peponi na mambo yao kufanikiwa katika dunia na akhera. Lakini pia Mwenyezi Mungu kupitia sadaka hii iwe ndo sababu ya kuwasamehe maiti wetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awape nuru, awape furaha katika makaburi yao kama tulivyo sisi na amani na furaha katika dunia hii tuliyopo. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema mwanzo, si fundi sana wa kuzungumza, lakini nazitambua changamoto mnazokutana nazo. Juzi walikwenda huko Ikwiriri wako wakachukuliwa vijana wetu wakawekwa ndani kwa shutuma hizi hizi za kufikiriwa kwamba hawa labda ni magaidi, labda hawa. Bahati nzuri salamu mlichelewa kuzipata. Bahati mbaya salamu mlichelewa kuzipata, lakini nishamwambia Sheikh Ali, siku yoyote wakikamatwa vijana wetu kwa sababu tu za kisingizio cha watu fulani fulani, labda kwa sababu tu, basi nipeni tu taarifa. La, kuna watu wamekwenda kufanya fujo makusudi, wanafanya wengine, hayo siwezi kuyatia mkono, kwa sababu kama ni sheria wache chukue sheria. Lakini kama ni watu wetu wanaokwenda kwa ajili ya kalima tukufu ya la ilaha illallah wa Muhammadar Rasulullah, kwa ajili ya kueneza dini ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kuweka utaji wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tutahakikisha kwamba watu hao wanakuwa huru, kwa sababu nchi hii ina katiba na katiba imempa uhuru kila mmoja. Mwenyezi Mungu ana msimamo wake, anasema inna dina inda Allahi islam, inna dina inda Allahi islam. Lakini pamoja na yote, binadamu wakawa wana mitazamo yao. Kuna watu nakumbuka walifika wakati, nakumbuka fahamu zangu, kuna mmoja aliwahi kuapishwa, yeye alikamata katiba ya nchi nadhani, hakukamata msahafu wala hakukamata Bible wala hakukamata kitu chochote. Maana yake yeye sasa hata dini hana. Lakini wengine tunaamini, we believe on mashaf, wengine wana believe on Bible. Watu hawabughudhiani, Kila mmoja anafanya ile ambayo rahisi hili nitakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ukiwakuta wenzetu nao wako wanaimba nyimbo zao, mapambio yao, wanaimba, wanasali, wanalia, wako karibu na Mungu wanaomwamini wao. Na sisi tunakesha, tunakuja kukaa kwenye itikafu. Nilikuwa nataka kusema itifaki, itikafu. Tunakuja kukaa kwenye itikafu, tunaswali, tunasoma, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini tupo karibu na Mwenyezi Mungu. Na tunaamizana sasa kwamba kuna mazingira ukiyafanya hayo unakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaamrishana wenyewe tukiswali tuwe na khushu. Maana yake ile khushu ikukurubishe na Mwenyezi Mungu. Imagine unakwenda leo unaitwa na rais, unakwenda na heshima. Asante mama, asante mheshimiwa. Sasa leo uko karibu na Mwenyezi Mungu, basi pia unakuwa unafanya ovyo ovyo tu. Ndio ile hadithi ya yule Mtume aliwahi kumrejesha mtu mmoja akaswali mara tatu tatu nne nne. Akaswali duka, akaswali duka, akamwambia rejea tena, akaswali rejea tena, rejea tena. Akamwambia kwa nini umerejesha? Kwa sababu ibada yako unaifanya huna mwisho. Tulia katika ibada yako, swali, jione uko karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, maana yake kila mmoja ana misingi yake ya na tukubaliane. Sasa wakitokezea watu wakataka kuvunja amani ya nchi, au mimi siko pamoja nao, maana dini zote zinahimiza amani, zote. Hakuna dini inayohimiza vurugu. Sasa wakitokezea watu wakaenda kufanya fujo makusudi huko, wala sije mkapigiwa simu, mheshimiwa naibu waziri, watu kikamatwa. Lakini watu wakitokezea wamekwenda kwa taratibu zote, wamepata sheria, wamekwenda kueleza habari ya Mwenyezi Mungu. Mimi hilo niko tayari, tutahakikisha watu wetu wanakuwa salama, kwa sababu tunataka tuishi kwa amani, na kila mmoja naye na afanye abudu na aombe Mungu anavyotaka, ili mradi tu ahakikishe kwamba amani inapatikana. Tanzania leo ni nchi ya amani. Leo kuna nchi kila siku viongozi wanakaa, wanahimiza, wanakaa, wanapoteza billion of money kwa sababu wanaitafuta amani tulionayo sie. Hawaipati. Sisi Mwenyezi Mungu katupa neema kubwa. Amani ni neema miongoni mwa neema. Lakini amani hii inakuja kwa sababu ya neema ya Uislamu. Watanzania wakarimu, tuna amani. Kwa hiyo kikubwa ninachokihimiza amani, kwa sababu tumeshuhudia machafuko mengi yanayosababishwa na religious collision, migongano ya kidini. Kwa hiyo sisi tuhimize amani. Amani na utaratibu wa nchi ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo kikubwa niwaambieni waheshimiwa, mimi nimekuja hapa kama nilivyosema mwanzo, lakini lile jukumu nililopewa na Sheikh Arif niko tayari kuhakikisha kwamba shughuli zetu za dawa zinaendelea na mambo mengine yanaendelea na amani inapatikana, watu wanafanya mambo yao kwa utulivu, na hicho kitu ambacho viongozi wetu, hata rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan atafurahi na atajihisi kweli anaiongoza nchi madhubuti endapo nchi hii itakuwa na amani, kwa sababu hatutafanya chochote bila ya amani. Amani, sheria na taratibu. Zanzibar kule kulikuwa kuna mzalendo mmoja aliwahi kusema, akasema haiwezekani mtu mzima na akili zake akavunja sheria za nchi, aidha kwa kisingizio cha demokrasia kwamba sheria imeruhusu au kwa sababu zake binafsi, haiwezekani. Akaendelea kusema, akasema nasisitiza sana watu wafate sheria. Akasema sheria, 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 nasema tena sheria. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, na Allah inshallah tujalie kila la heri, atukubalie funga zetu, atukubalie swala zetu, atukubalie kiamu zetu, atujalie kila la heri tunalofanya, inshallah Mungu atulipe ujira mkubwa. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah, jazakallah khair. Jazakallah khair. Mimi sikutaka kusema mwanzo, mimi sikutaka kusema mwanzo kwamba Mheshimiwa Khamis Hamza Khamisi maarufu Chilo, naibu waziri wa mambo ya ndani, ana mistari. Sikutaka kusema, nikataka msikie wenyewe, kwa sababu kuna mahala nilikaribisha alitupa mistari zaidi ya hayo, tukajua madrasa kapita. Mashallah ni shekhe. Lakini vile vile na kuongezea jambo lingine ambalo hamjui.
Na hilo litapelekea yeye ndo atatuombea dua ya mwisho. Sheikh Hamis Hamza Hamis almaruf Chilo, yeye ni Khalifatu Al-Qadiria katika eneo lake.
Takbir. Takbir.
Sasa itabidi atupe kidogo, atupe vitu kidogo, sio ule uchovu uchovu kukaa kaa kidogo, uondoke, alafu baadaye atamalizia dua, au sio? Lakini kabla ya hapo ndo tutamkabidhi cheti yule kijana. Njoo Hoti. Huyo ni Osman Hoti anachukua cheti cha appreciation cha taasisi kuridhika na kazi yake, ili apate moyo zaidi na afanye kazi zaidi vizuri.
Takbir. Takbir. Takbir.
Lakini vile vile sasa utakabidhi futari kwa mashehe wawili watatu, alafu ndio utaomba dua, tutakuwa tumekuruhusu wewe, alafu sisi tutaendelea na mgao uliobakia. Na hapa hapa lete paki moja ile nini, kilo moja futari. Kidogo umeshiba uzito shehe, itabidi
Msaidie kushika.
Mtu yote,
basi, itabidi amkabidhi kadi,
Msaidie kushika.
shekhe, mpe mtu kuchukua.
amkabidhi kadi wa mkoa.
Msaidie kushika hiyo.
Lete mwingine amkabidhi imamu wetu hapa, naye mzee. Alafu atamalizia mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kukabidhi watu wake. Diwani nani? Mwenyekiti mwingine. Haya. Tumejiwa na mwakilishi wa mheshimiwa diwani wa kata hii, ndugu yetu Gilbert Gervas anawakilisha diwani wa kata hii.
Asante.
Kwa hiyo tutakuwa naye katika kumalizia kugawa futari.
Asante.
Lakini sasa mheshimiwa vile vile agawe tende, patie tende kama tatu nne itakufaa kwa watu. Alafu wanapenda wao kupata mkono wako kuliko tende, wanataka wapate mkono wako.
Ala. Wapate mkono. Kuna mtu mmoja shekhe aliniambia watu wengine wanapenda kupata picha na mtu mkubwa wapate wakafanye mkopo.
Sema kwa uchache wa muda, lakini tungemsimamisha vile vile ndugu yetu bundi wa kutoka Pemba angetupa aya mbili tatu angesoma katika Qur'an, lakini sasa ndio tumeshachelewa. Aha. Basi kwa ruksa ya mgeni rasmi anasema tupate kusikia kidogo kirati ya ndugu yetu inshallah, alafu yeye atamalizia dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tujalie kheri katika Ramadhani hii, uwasamehe waliotangulia mbele ya haki yako, uwape nuru na amani katika makaburi yao, uwasamehe dhambi zao, uwasamehe wazee wetu, uwape kheri na baraka na ujira mkubwa waliofanya jambo hili ya Rabbi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.